From Faza, let's move to Nandi County, where the youth in the county have been warned against over-reliance on inheriting property from their parents, following reports of a rise in cases where some young people are allegedly linked to the killing of their parents in attempts to gain early access to inheritance. Speaking at Serem Trading Center in Aldai constituency, Nandi County, Commissioner Wilberforce Kilonzo, alongside County Head of Criminal Investigations Peter Ochieng, confirmed that approximately 100 cases are reported annually at various police stations across the county. The cases are mainly related to disputes over land and property inheritance. The officials urged young people to follow legal procedures when seeking to inherit property from their parents. They also encouraged them to work hard and earn legitimate incomes instead of depending on family wealth.
Na visa vingi vya watu kukatakata wazazi wao na panga kwa sababu wanataka wagawiwe shamba. Hata vijana wengine wanapiga hatua, wanachoma boma ya wazazi wao kwa vile mzazi amekataa kumgawia shamba. Naomba vijana muache kutegemea urithi kutoka kwa wazazi. Mzazi akikulea, akikupeleka shule, la tatu unapaswa kutafuta ufundi, utafute stakabadhi, ujitafutie mali yako. Mambo ya kukataa kusoma alafu unarudi nyuma kulazimisha mzazi akukatie shamba, hiyo imepitwa na wakati.
Vijana wanachukua sheria kwa mkono, wanaua wazee kwa sababu anataka kuenda kuuza shamba. Hatutakubali hiyo kama serikali. Na ukifanya hiyo utakuja kushikwa na ushtakiwe. Kama unaona mzee anakukosea na wewe unaona mzee ako karibu kwenda mbinguni na wewe unataka kuuza shamba, tumia njia nyingine. Lakini usichukue panga ama kisu ama rungu uue mzee ama mama kwa sababu unataka kwenda.